Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo. Tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa Derby ya Kariakoo, Simba na Yanga au Yanga na Simba, ambapo Yanga Sports Club ndo wenyeji wa mchezo huo, na ni mchezo ambao umemalizika kwa timu zote kutoa draw tasa, yani draw ya bila kufungana. Sio Simba wala Yanga wala Yanga sio Simba ambao wamefanikiwa kupata bao kwa siku ya leo. Milango imekuwa migumu kwa timu zote. Mchezo ulikuwa wa moto sana. Tumeshuhudia kadi zifuatazo 8 katika dabi hii, kadi za njano. Ni mchezo uliokuwa na pressure. Dakika 45 za kipindi cha pili tulitegemea kuona kuna timu ambayo itaondoka na umeme, yani kadi nyekundu, kwa sababu ya pressure iliyokuwepo dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hata hivyo, dakika 45 za pili zimekuwa za pressure, lakini hakuna timu ambayo imefanikiwa kupata kadi hiyo. Yaani hakuna timu ambayo imepata kadi nyekundu, lakini pia hakuna timu ambayo imepata bao. Yanga kwa sasa still wako unbeaten. Ni mchezo wa 21. Wameshinda michezo 17, wamedraw michezo 4. Simba washapoteza michezo miwili hadi sasa, na hii ni draw nyingine wameongeza. Yanga wanatimiza jumla ya pointi zifuatazo 55 katika michezo 21 ambayo wamecheza. Kwa upande wa Simba wao wanatimiza jumla ya pointi 42 katika michezo 20 ambayo wamecheza. Simba na Yanga kwa sasa wanatofautiana jumla ya pointi 13, lakini Yanga inaitangulia Simba mchezo mmoja. Mambo ndivyo yalivyo. Ni mchezo ambao ulikuwa ni wa nguvu sana, timu zote zimepambana, mipango ya makocha sijajua kama imewin, lakini timu zote zimecheza kwa tahadhari, hususan upande wa Yanga. Tumeshuhudia Yanga wakifanya mashambulizi ya kushtukiza, Simba wakimiliki sana mpira lakini kushindwa kutumia nafasi ambazo walikuwa wanataka kuzitengeneza. Na Yanga nao wamepata nafasi nyingi zaidi, lakini niseme ni umakini wa beki ya Simba, safu ya ulinzi ya Simba imefanya Yanga wasiweze kupata bao. Mchezo ulikuwa ni mgumu timu zote mbili, so umedeserve kuwa draw ya bila kufungana, yani draw tasa. Mara baada ya mchezo huo, Haji Sunday Manara ameyaposti matokeo na ameweka caption, anasema hivi: alhamdulillah was very tight but tunaendelea kukaa juu ya kilele cha nchi. Kwamba was very tight but tunaendelea kukaa juu ya kilele cha nchi, akimaanisha kwamba mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini bado Yanga ndio vinara, ndio bado wako kileleni, kilele cha ligi kuu ya NBC Tanzania. Lakini pia anaendelea tena kwa kusema hivi, still unbeaten, yani Yanga wamebakiza michezo 9 pekee na Simba huu ni mchezo wa pili, bado hawajapata ushindi mbele ya Yanga. Hakuna timu ambayo imefunga Yanga hadi sasa. Yanga ni unbeaten na imebaki michezo 9. Unadhani hiki alichokisema kwamba still unbeaten kitaendelea ndani ya michezo 9 ifuatayo ambapo hakuna dabi tena? Je, Yanga wataendelea kuwa unbeaten? Unahisi Yanga wanaweza kutoa ubingwa huu kwa ambavyo kwa asilimia 95 unasema Yanga wanachukua ubingwa wakiwa bado unbeaten? Unahisi Yanga watavunja rekodi iliyowekwa na Simba kuchukua ubingwa bila kichapo? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.